Najua kila mmoja anashangaa kwa nini kwenye soko la crypto kuna kupanda na kushuka, yani kuna bull and bear market. Coin zinapanda na kushuka bila taarifa, eh? Kama zina kichaa yani. Yes, hiyo tunaita bull and bear market. Nahitaji leo tuongelee kuhusu kupanda na kushuka kwa coin au bull and bear market. Tuongelee kidogo tu kuhusu hizi hali mbili za soko, bull and bear market. Lengo si kushindana, lengo kushinda umaskini. Sijui ukiambiwa bull market au bear market unaelewa nini? Yani ukisikia bull au ukasikia bear market kwenye crypto unaelewa kitu gani? Lakini mimi naomba nikusaidie tu kwa haraka haraka kama uelewi chochote kuhusu bull au bear market. Bull market inamaanisha ni msimu ambao soko la crypto linapanda, yani coin zina buy sana, zinakwenda juu, zinatengeneza uptrend, zinapanda juu. Hiyo ndio tunaita bull market. Na ukisikia bear market ujue ni soko linaporomoka, coin zinashuka bei, zinaporomoka. Inaitwa bear market. Bull ukimaanisha ule ng'ombe, si unajua ng'ombe bull, ile mang'ombe makubwa huwaga yanaruka juu hivi, ndo ile inavyoenda juu ile nani sasa graph zile au bei inapopanda juu. Na bear market, bear mnajua inaitwa ni madubu yale, bear nafikiri ni dubu kwa Kiswahili, huwaga kama na nani fulani hivi napiga chini hivi. Kwa hiyo iko ndo walifananisha kwenye hao wanyama wawili, bull and bear market. Na kwenye soko la crypto huwa tunategemea, yani msimu wa crypto huwa una miaka 4 ambayo ni miaka 4 ya kufikia Bitcoin halving. Hiyo miaka 4 imegawanyika kwenye miaka miwili miwili. Soko la crypto 90% linaendeshwa na Bitcoin. Kwa Bitcoin kama baba ndo anatuendeshea soko la crypto. Kwa hiyo kwenye hii miaka 4 kufikia halving ambayo na yenyewe nishakuelezea hapa, sielezei, ila kufikia Bitcoin halving kuna miaka miwili. Miaka miwili hiyo kuna miaka miwili ya bull market na miaka miwili ya bear market. Yes. Miaka ya bull au ya soko kupanda huwa inatokea baada ya halving kufanyika. Yani halving ishafanyika ile ndo bull market inakuwa inaelekea kwenda kuanza. Kwa mfano kuna hiki kipindi cha miaka 2024 25 kuna crypto ni miaka ya bull market. Yani coin zinapanda thamani, zinapanda juu. Kwa zipo kwenye bull market, zipo kwenye bull. Na vile vile ishatokea 2020, 2021 I think. Yes, 2020, 2021 ilitokea na yenye bull market. Kwa hiyo hivyo ndo soko huwa linatengeneza na linapanda, ndio inaitwa bull market, si ndio? Na iko kipindi huwa kinakuwa namna hiyo na kinatokea zaidi baada ya halving. Na bear market huwa ni miaka miwili baada ya halving inaanza bear market, yani coin hapo zinaanza kushuka kwa sababu watu wengi wanakuwa na sell, washatengeneza faida nyingi, kwa hiyo wanauza ili wale faida yao, wale maokoto yao. Kwa watu wengi wanakuwa na sell, ndio inapoanza bear market. Na wengine wana sell tu kwa sababu wamepanic, peer pressure, inaanza bear market, coins zinaanza kuporomoka, poromoka, poromoka, poromoka. Ishatokea 2022, 22, 23, I think, kama nadhani ni 23, ambako Bitcoin ilishuka mpaka dola 15,000. Kama sio mwaka 2022 basi ni 2023, lakini nadhani 2023 kama sijakosea. Ilishuka mpaka dola 15,000. Ndio bear market hapo imekolea, kila coin nyekundu. Hiyo Solana unayoiona ilifika hadi dola 7, ambayo sasa hivi naona dola 145. Ilifika hadi dola 7. Hiyo ndio bear market sasa. Kwamba bear market ni coin zinashuka, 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 zinaporomoka. Yaani zinaporomoka kweli.
Kama una moyo mwepesi, ndo hapo unapouza na wewe unajikuta unauza kwa hasara na vitu kama hivyo. Lakini kwenye crypto sasa, kwenye crypto ukishafika msimu wa bear market, huo ndo msimu wa kununua. Yani coin zikiwa zinaporomoka, iko ndo kipindi cha kununua. Najua utanishangaa, coin zinaporomoka ndo utakao ununue. Na ikifika bull market kama msimu kama huu, huu ni msimu wa kuuza. Yani wewe sasa hivi utakuwa uuza zako faida zako ule maisha, sio kipindi cha kununua, kwa sababu ukinunulia kipindi hiki maana yake utanunua kwenye coin ikiwa na bei kubwa zaidi ambayo inaweza isijidouble hata kwenda mara tatu mara nne. Ila ununulia kwenye bear market inaweza kutengeneza faida coin price yake imejidouble hata mara tano, mara sita, mara saba, mara nane. Na ndio inavyokuwa. Kwa hiyo unatakiwa ujue kuhusu bear market na bull market. Ni wakati gani mzuri wa kununua? Ni wakati wa bear market. Wakati gani mzuri wa kuuza? Ni wakati wa bull market. Vikipanda uza, vikiwa vinaporomoka kuna bear market nunua. Kwa hiyo cheza na hii msimu miaka minne uganye vizuri, hiyo miaka yako miwili iganye vizuri. Kwa mfano sasa hivi inategemewa bear market ianze mwishoni mwa mwaka huu au mwanzoni mwa 2026 bear market ianze. Iende 26, 27, 28 tuanze tena bull market nyingine. Ambako itakuwa imetumia miaka minne huko baada ya halving. Ndio inavyokuwa. Kwa hiyo sasa, kwa hiyo unafanyaje? Inakuwaje? Uta trade nani, trade vipi, utafanya vipi? Hiyo ni wewe, lakini iangalie miaka miwili. Yani ukiwa na invest kwenye crypto, basi ifuatilie Bitcoin halving, invest kwa kuiangalia hiyo miaka miwili ya bull na miaka miwili ya bearish. Ijue vizuri hiyo miaka, ndio itakupa faida nzuri na utakuwa unatengeneza vizuri maokoto yako. Asante sana, usisahau kulike, kushare, kusubscribe, kunifollow na kucomment hapo chini. Asante sana, uwe na siku njema.